Kutoka uwanja wa Jamhuri Makunduchi, Unguja, Zanzibar, leo unachezwa mchezo wa mashabiki wa Simba na Yanga. Huu ni mchezo ni dabi ya Kariakoo, lakini inahusisha mashabiki na makocha wa timu hizi mbili ni Ally Kamwe kwa upande wa Yanga na Simba ni Ahmed Ally. Hao ni wasemaji, lakini huko wamekuwa kama makocha. Miongoni mwa watu waliokuja hapa ni pamoja na mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports CPA Issa Masudi. Yeye anazungumzaje kuelekea mchezo huo? Lakini kubwa kuliko yote, mchezo huu umepewa nguvu na Mwanamke Initiative Foundation.
CPA Issa Masudi, kwanza tukukaribishe au pengine wewe ndio unatukaribisha hapa Zanzibar, lakini tuzungumzie kile ambacho kimeandaliwa hapa, mechi ya upande wa Simba na upande wa Yanga kwa upande wa mashabiki.
Yeah, kwanza nawashukuru kama waandishi wa habari wote ambao mmetoa sapoti toka ilivyofanyika ile press ya kwanza. Of course tuliiona na ilienda tumeipata. Kwa hiyo tukashawishika of course, na baada ya kupata taarifa hiyo ya kuwepo kwa hii mechi ya wapenzi wa vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga, tukasema na sisi tuje tujumuike. Kuja kujumuika kwetu of course ni mambo makubwa matatu. Moja, kutoa support kwa mama Dr. Samia Suluhu Hassan kuna jambo lake hili ambalo linaendelea, na ikiwa kama ni sehemu ya hiyo shughuli kupitia Mwanamke Initiative Foundation ya Mheshimiwa Wanu. Lakini pili, tunafanya inakuwa ni sehemu yetu na sisi ya fan engagement. Tunakuja kukutana na wapenzi na mashabiki wetu, viongozi kufika maeneo kama haya kutokana na ratiba zetu za kila siku. Lakini tatu, tunaita kama kurudisha kwa jamii. Tunataka kufanya kama kurudisha kwa jamii kama sehemu ya vilabu vyetu of course, na kama sehemu ya viongozi wetu kwa maana ya Dr. Samia pamoja na Mwanamke Initiative kupitia kwa mkurugenzi wake Wanu. So sisi kwanza tunashukuru kwa hili tukio kuwepo, na vile vile tungeomba na haya matukio yafanyike sehemu zingine nyingi zaidi ili kuweza kuwa na sisi kama chachu ya kuweza kufika na kukutana na mapenzi na mashabiki wa vilabu vyetu hivi. Sasa mara nyingi tumekuwa tukipokea malalamiko kwamba tunawasahau, lakini kimsingi hatufanyi makusudi, ila ni kutokana na ratiba na jinsi ilivyokuwa busy. Kwa hiyo unapopata nafasi kama hii basi unajihimu na wewe unajumuika na wananchi na mashabiki wa vilabu vyetu hivi.
Kama kutokea kwenye bodi ya Simba, kocha ni Ahmed Ally wa upande wa mashabiki wa Simba, tuambie maandalizi yenu, mmejiandaaje kutana na watani zenu?
Yeah, of course kwa taarifa niliongea na Ahmed Ally na akanambia wamejipanga wako vizuri, na kwa wale wawakilishi wake aliowaacha hapa mara moja kwa sababu na yeye alikuwa mjini na anazindua jambo lake la taasisi yake, lakini yuko njia nafikiri atakuwa kaishafika. Akasema wamejipanga vizuri, nafikiri leo tunawapiga tatu. Yanga leo anakufa tatu, na wakifanya masiara zinaweza zikageuka hata kesho zikawa ndo hizi hizi. Yeah.
Unaliona jambo likiwa lina tija kwa maana ya mjumuisho wake kwa hiki ambacho kinakwenda kufanyika hapa?
Yeah, ni jambo muhimu sana kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu mwisho wa siku mpira tunasema moja ya kitu ambacho kinatuweka kwenye mpira ni mahusiano, yani network, kukutana na watu. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hili unakutana na watu. Mimi nilikuwa sijawahi kufika hapa. Kwa hiyo for the first time ndo nimefika, na nimefika hapa nimepokelewa, kuna viongozi mbalimbali wapo wa chama na serikali wametupokea. Kwa hiyo tayari unakuta mnaanzisha mahusiano ambayo yanakuwa endelevu. Kwa hiyo mwisho wa siku utakapoambiwa kwamba kuna wanachama au kuna mashabiki wetu wa huku Kizimkazi au huku Makunduchi, unakuwa unapata picha, unakuwa unapata ile taswira nzima wako wapi na wanaishije.
Ni ujumbe gani sasa utaubeba kama mjumbe wa ile kurugenzi ya Simba kule, kile ambacho mtakitoa hapa kukipeleka kwenye kamati zenu?
Yeah, uzuri ni kwamba nimeongea na CEO. Ameniambia kama ratiba zake zitaenda vizuri, CEO wa Simba Sports Club Imani Kajura anaweza akajumuika na sisi tukawa naye. Maana yake nini? Sasa sitaki niende kuliongea mimi tu peke yangu, na yeye kama mtendaji mkuu wa klabu akiwepo na akaona ya mazingira tulichukue. Nafikiri tuliandalie na utaratibu mwingine mkubwa na mzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuwa tunaweza kurudisha kwa wanachama na mashabiki wetu ambao wako maeneo ya mbali na pale ambapo tulipo.
CPA, taasisi namna ambavyo imeorganize vitu kama hivi, pengine una lipi la kuzungumza kuhusiana na taasisi kama hii, lakini pia ikawa ni mfano kwa taasisi nyinginezo kuandaa matukio kama haya, kwa sababu kama ulivyozungumza yanahusianisha pia klabu ambazo zina wadau wanachama wengi, kuwaweka karibu na Kama haya, yes.
Na jamii. Ya, ni kweli. Kwanza mimi niwashukuru sana Mwanamke Initiatives kwa sababu bila wao manake tusingekuwepo hapa wote, si ndio? Kwa hiyo tunawashukuru sana na hili liende mbali zaidi kwa sababu mpira au football ni mchezo ambao tunasema ni mtambuka au unakata cross katika kila jenda, katika kila age, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa unaandaa kitu kama hichi, maanake ni kwamba unaenda kuwagusa watu wengi sana kwa pamoja, na especially kwa ushirikiano wenu nyinyi kama waandishi wa habari. Najua jambo hili limeenda sana. Kwa hiyo maanake nini? Maanake ni kwamba linapokwenda na zile brandi zao, kwa maana kama vile Mwanamke Initiative na wengine ambao wataona jambo hili linafaa kulifanya, basi na wenyewe brandi zao na zenyewe zinakuwa zinaenda sambamba na jinsi football inavyoenda kwa jamii. Kwa hiyo ni jambo zuri na nashauri na taasisi zingine zifanye.
Asante sana CPA.
Nashukuru sana.